Hallelujah. Something beautiful is about to happen. Kuna kitu kizuri kinataka kutokea hapa. Hey, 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 hey. Kama Mungu hajanipa kibali, basi nisingekuja. My God. Hello? Lakini nimemsikia Mungu kwa masikio yangu. Ananiambia nenda kawaambie niko pamoja nao.
Power, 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 power.
Hallelujah.
Amen.
Nimemsikia kwa masikio yangu.
Yes.
Anasema nenda ukawaambie nipo pamoja nao.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo ni siku nzuri sana. Hallelujah. Tunamalizia ngwe tuliyoiacha lini? Amen. Take your seat now. Sio mahali Mungu anaishi. Ukitaka kuniuliza Mungu anaishi wapi, nitakuuliza kabla hajaumba hiyo mbingu na nchi alikuwa anaishi wapi? Mbingu si imeumbwa? Si aliumba mbingu na nchi? Sasa wakati anaumba hiyo mbingu na wakati anaumba nchi alikuwa anakaa wapi? Sasa Mungu akae mbinguni, mbinguni ni ofisi yake. Tena let me tell you something that you don't know. Ngoja nikwambie kitu ambacho hukijui. Sisi duniani hapa tunadhani kwamba tuko peke yetu. Are you following me? Tunaona kwamba sisi ndio sisi. Yaani duniani hapa sisi ndio sisi, hakuna wengine. Mungu ni wa kwetu sisi. My dear, don't waste your time for that. Follow me please. Biblia inasema hivi. Kama Mungu aliumba mbingu na nchi, eh? Nchi akamweka mwanadamu. Kwa taarifa yako, Mungu akuumba mbingu na nchi moja. Ukisoma vizuri science, let me bring you to school now. Nikikurudisha shuleni, Mungu aliumba sayari 9. Mungu aliumba sayari ngapi? 9. Kwa hiyo dunia ni moja kati ya hizo sayari 9. Fahamu ya kwamba huyu ni Mungu ambaye mimi na wewe tunataka aoperate kwenye dunia, anaoperate pia kwenye sayari zingine. Follow me. Kama wewe ukiringa kumtumikia Mungu, wewe ukidengua kumtafuta Mungu, Mungu atatoa miguu yake ataipeleka sayari ya Mars. Are you listening? Hello? Ngoja nikwambie kitu. Dunia sio mpango wa mwisho wa Mungu. Mungu ana dunia kama hizi zingine 9. Dunia hii ikikataa kutekeleza majukumu ya Bwana, Mungu anahamia Jupiter. Si kuna mtu ananisikiliza? Dunia ikikataa kutekeleza mpango wa Mungu, Mungu anahamia Venus. Na huko nako kuna viumbe kama wewe wanaolitaja jina la Bwana. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Wale viumbe wa hizo sayari zingine wakija duniani wanatushangaa. Tumeenda kule tumeona watu wanaendesha vyombo vina matairi manne. Yaani tumeshangaa. Si unanielewa? Na sisi huku tukipanda vile vyombo vinavyokwenda kwenye sayari nyingine, tukienda kwenye hizo sayari tunashangaa. Tumefika kule tumeona viumbe vya ajabu, havivai nguo, vikitembea vinadunda hivi. Na vyenyewe vinatushangaa. Haleluya. Kwa hiyo usidhani kwamba Mungu ana wewe peke yako. No. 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 My dear, Mungu ana majeshi na majeshi. Wewe ukidengua kweli, Mungu apoteze muda na wewe. Yaani Mungu thamani yako ni kubwa sana mbele ya Mungu, lakini kama ukipoteza thamani, basi Mungu anaangalia, aha, dunia wamefanyaje? Anyway, kwani Venus kuna nini? Mimi nasema hivi, ufalme wa Mungu uliokuja kwetu usiende sayari nyingine yote, ubakie kwetu. Sema haleluya. Amen. Na kwa maana hiyo Yesu alipoambia semeni Baba yetu uliye mbinguni, we salute your name, jina lako litukuzwe, Salute you Father, tunaliheshimu jina lako. Hakuna jina lingine linalopaswa kuheshimiwa kama jina lako. Akasema hivi, mkishakuwa mnaomba mwambieni ufalme wako, ufalme wako. Ukiangalia haya maombi, hii sala ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, hakuna hata pahala pamoja Yesu aliwaambia sasa baada ya hapa tamka mahitaji yako. Never. Listen this. Hakuna binadamu mwenye mahitaji ambayo Baba hajui kama unahitaji. Biblia inasema nini? Baba yenu wa mbinguni anajua mnachotamani hata kabla. Sio, umeelewa? Anasema anajua. Amen. Anajua mnahitaji nini kabla hata hamjaomba. Kwa hiyo ninyi mnapoingia kuomba, mnaingia kutamka kitu ambacho Baba yenu anajua kwamba mnahitaji. Sio, unasikia? Kwa hiyo chochote ambacho Baba anajua tunahitaji, tunamwombaje? Tayari anajua tunahitaji. God is a provider. Yeye atatupatia kwa sababu anajua mtoto anahitaji. Ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu kwa Mungu hatupewi kwa sababu tuna command. Hello? Juzi nilikuwa naongea na group moja kwenye simu yangu, wameniingiza kwenye hilo group. Linaitwa group la ndoa ya mcha Mungu. Nikaona wanaongea ujinga sana humo ndani. Nikashtuka. Nikajiuliza hivi ni kwenye ulimwengu gani humu? Kwenye ile group ile. Yaani vitu ambavyo wanaongea ya kitoto kweli. Oh, unajua mwanamke lazima apige magoti amuombe Mungu, Mungu ampatie mume bora. Nikamwambia shut up. Ha! Mwanamke anapiga magoti kuomba mume. Ha! Ha! Hey! Maana yake mwanamke anataka kuoa. Sio, unanielewa? Hakuna pahala Mungu aliwahi kuumba mwanaume kwa ajili ya mwanamke. Never. Ila Mungu aliwahi kuumba mwanamke kwa ajili ya nani? Nikamwambia nipeni maandiko yanayosema mwanamke aombe. Wakasema unajua sasa hivi Biblia imesema ukiwa ndani ya Yesu omba lolote. Nikamwambia okay. Kwa hiyo kumbe ukiwa una katiba ya nchi, umeshika katiba ya nchi mkononi, sawa? Unaweza ukasema chochote. No, kuna kingine utasema katiba itakukatalia. Mpango wa ndoa wa Mungu hauhitaji kuomba chochote. Mpango wa Mungu wa ndoa umenyooka hivi hivi. Mwanaume kwanza, mwanamke anafuata. Mwanamke ametolewa kwenye ubavu wa nani? Ndio principle. Hakuna hata siku moja mwanaume alitolewa kwenye ubavu wa mwanamke. No, sasa huwezi kuomba chochote. Nikawafundisha ndoa ni nini. Yes, yes, yes. Yes. Nikawafundisha aina za ndoa. Wenyewe wanadhani kuna ndoa. Sasa unajua prophet, kwani kuna aina ngapi za ndoa? Wakasema iko moja tu ya mke na mume. Nikamwambia ona hawa. Kuna ndoa aina nne. Ndoa ya kimila, ndoa ya kisheria, ndoa ya kikanisa na ndoa ya kimungu. Wengi wao wanachanganya ndoa ya kikanisa wakidhani ndio ya Mungu. No. Wewe na mwanamume wako mmekutana klabu. Maanake ndoa yenu ilianzia wapi? Klabu. Alafu mnaletana kanisani kuja kubariki ndoa kanisani. Hii sio ndoa ya Mungu, hii ni kanisa. Niulize ndoa ya Mungu ikoje nikwambie. Oh my God. No, nitakuwa na semina ya ndoa, relax. Leo nafundisha kitu kingine, nitakuwa na semina ya ndoa. So don't worry. You'll enjoy it. Glory be to Jesus. Kwa hiyo Yesu akamwambia hivi, mnapoomba semeni, Baba yetu uliye mbinguni, we salute your name. Ufalme wako uje. Ufalme wako ukishakuja, mapenzi yako yatimizwe Hapa duniani. Angalia neno kama. Anasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu duniani yana uwezo wa kutimizwa kama mbinguni. Wewe uwepo duniani ama usiwepo, wanaotimiza mbinguni watatimiza na hapa. Wewe muulize Yakobo. Yakobo aliona ngazi imeenda mbinguni, malaika wanaenda wanashuka. Hawakumhitaji Yakobo kushuka, walikuwa wanashuka wenyewe na wanakwenda wenyewe. Kwa hiyo wewe uwepo ama usiwepo, mapenzi ya Mungu yatatimia. Si unanieleza? Unanisikia? Yesu akuambia semeni ufalme wako uje tutimize. No, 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 wewe kutimiza uwezi. Mapenzi ya Mungu kuyaleta hapa sio wewe. Yeye ndo alete mapenzi yake. Yeye mwenye Mungu atimize duniani, wewe huwezi. Kwani si ndo tumemleta Yesu? Ha? Si Mungu aliona? Anasema kwa maana jinsi hii. Jinsi hii nini? Wengi wajiulizaji hapo. Mungu aliposema kwa maana jinsi hii. Jinsi hii nini? Anasema Mungu akaupenda ulimwengu. Kuupenda ulimwengu Mungu hakulazimisha. Yeye mwenyewe alipenda ulimwengu. Siku nyingine nitakuonyesha jinsi hii, hiyo hii ni nini? Next time. Mungu akaona no. Ngoja nimtoe mwanangu wa Mwanangu wa nini? Haki ya nani? Kwa maana jinsi hii akaupenda ulimwengu akaona hata amtoe mwanae wa pekee ili kila asifanyaje? Kwa ina maana Mungu alichoona kwa maana jinsi hii, ile hii ni upotevu. Ile neno hii ni upotevu. Kwa maana jinsi ya upotevu huu Mungu akaupenda ulimwengu, akaona hata amtoe mwanae wa pekee ili kila atakayemwamini huyu mtoto asiendelee kupotea. Are you following? Okay. Kwa kumbe duniani vitu vya Mungu vilikuwa vinapotea. Kwenye kule kupotea Mungu ndio akapenda namna vinavyopotea. Mungu akaupenda ulimwengu kwa namna ambavyo ulimwengu unapotea. Can I tell you something? Mapenzi yanakuwa attracted by weakness. You need to love somebody because of his or her weakness. You understand? Love without weakness is not a genuine love. But genuine love attracted by weakness. Madhaifu ndio yanayosababisha upendo. Pasipo madhaifu, no love. Yesu aliwapenda walio wa dhambi hata akawakomboa. So love ilikuwa attracted by weakness. We mwanaume ambaye una mke wako akakuzingua siku mbili tatu ukatupilia mbali, love is attracted by weakness. Without weakness, no genuine love. I don't know if somebody is getting what I'm speaking. Naelewa vizuri? Mahali palipo na madhaifu ndio penye upendo mkubwa sana. Show your love. Show your strength where there is weakness. Lakini kama hakuna madhaifu utapenda nini? Ha? Biblia inasemaje? Yesu ni kichwa cha nini? Anasema enyi wanaume wapendeni wake zenu kama, unajua hapo ndio watu walisikia neno kwamba no, wanaume wanatakiwa wapende wake zao. No, hakuna mwanaume anayetakiwa kumpenda mke wake. Ask me why, I'll tell you. No. Mwanaume ukimpenda mke wako is a problem in marriage.
Nitakueleza namna ambavyo inabidi uonyeshe upendo kwa mke wako, sio upendo huo, hey baby, you know me, I love you. It's a killer kwenye mapenzi. I will teach you. Sio, unaelewa? Biblia inasema hivi, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo. Upendo wangu mimi kwa mke wangu ni kama Kristo alivyoipenda. Kwani Yesu alipendaje kanisa? Kanisa lilikuwa na madhaifu. Kanisa lilikuwa nini? Ndio akafanyaje? Alipenda kwa namna gani? The Bible says alijitoa. Kwa hiyo mwanaume, namna ya kumpenda mkeo is to open up yourself. Ni kujilipua, niseme hivi. Kujitoa. Sio maana ya kujitoa. Eh? You better die for your wife. Do anything. Ndio upendo wenyewe. Hasa sio upendo wa baby, you know me, moyo wangu pupu. No! Give your time. Give your strength. Give your power. Jitoe, manake tafuta chakula. Bro, mwanamke ni gharama. Kama kutunza huwezi, rudisha kwao. Mungu mwenyewe amesema, enyi wanaume ishi na wake zenu kwa nini? Are you listening? Hello? Ngoja nikwambie kitu. Dunia sio mpango wa mwisho wa Mungu. Mungu ana dunia kama hizi zingine tisa. Dunia hii ikikataa kutekeleza majukumu ya Bwana, Mungu anahamia Jupiter. Si kuna mtu ananisikiliza? Dunia ikikataa kutekeleza mpango wa Mungu, Mungu anahamia Venus. Na huko nako kuna viumbe kama wewe wanaolitaja jina la Bwana. Tena ngoja nikwambie kitu kimoja. Wale viumbe wa hizo sayari zingine wakija duniani wanatushangaa. Tumeenda kule tumeona watu wanaendesha vyombo vina matairi manne. Yaani tumeshangaa. Si unanielewa? Na sisi huku tukipanda vile vyombo vinavyokwenda kwenye sayari nyingine, tukienda kwenye hizo sayari tunashangaa. Tumefika kule tumeona viumbe vya ajabu havivai nguo, vikitembea vinadunda hivi. Na vyenyewe vinatushangaa. Haleluya. Kwa hiyo usidhani kwamba Mungu ana wewe peke yako. No. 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 My dear, Mungu ana majeshi na majeshi. Ha! Wewe ukidengua kodi, Mungu hapotezi muda na wewe. Yaani Mungu thamani yako ni kubwa sana mbele ya Mungu, lakini kama ukipoteza thamani, haishi. Mungu anaangalia, aha, dunia wamefanyaje? Anyway, kwani Venus kuna nini? Mimi nasema hivi, ufalme wa Mungu uliokuja kwetu usiende sayari nyingine yoyote, ubakie kwetu. Sema haleluya. Amen. Na kwa maana hiyo Yesu alipoambia semeni Baba yetu uliye mbinguni, we salute your name, jina lako litukuzwe, we give glory, we salute you Father, tunaliheshimu jina lako, hakuna jina lingine linalopaswa kuheshimiwa kama jina lako. Akasema hivi, mkishakuwa mnaomba mwambieni ufalme wako, ufalme wako. Ukiangalia haya maombi, hii sala ambayo Yesu aliwafundisha wanafunzi wake, hakuna hata pahala pamoja Yesu aliwaambia sasa baada ya hapa tamka mahitaji yako. Never. Listen this. Hakuna binadamu mwenye mahitaji ambayo Baba hajui kama unahitaji. Biblia inasema hivi, Baba yenu wa mbinguni anajua mnachotamani hata kabla. God is a provider. Yeye atakupatia kwa sababu anajua mtoto anahitaji. Ngoja nikwambie kitu. Kuna vitu kwa Mungu hatupewi kwa sababu tuna command.
Halo? Juzi nilikuwa naongea na grupu moja kwenye simu yangu, wameniingiza kwenye hilo grupu. Linaitwa grupu la ndoa ya mcha Mungu. Nikaona wanaongea ujinga sana humo ndani. Nikashtuka. Nikajiuliza, hivi ni kwenye ulimwengu gani humu? Kwenye ile grupu ile. Yaani vitu ambavyo wanaongea ya kitoto kweli. Oh, unajua mwanamke lazima apige magoti amuombe Mungu, Mungu ampatie mume bora. Nikamwambia shut up. Ha! Mwanamke anapiga magoti kuomba mume. Ha! Ha! Hey! Maanake mwanamke anataka kuoa. Sio, unanielewa? Hakuna pahala Mungu aliwahi kuumba mwanaume kwa ajili ya mwanamke. Never. Ila Mungu aliwahi kuumba mwanamke kwa ajili ya nani? Nikamwambia nipeni maandiko yanayosema mwanamke aombe. Wakasema unajua sasa hivi Biblia imesema ukiwa ndani ya Yesu omba lolote. Nikamwambia okay. Kwa hiyo kumbe ukiwa una katiba ya nchi, umeshika katiba ya nchi mkononi, sawa? Unaweza ukasema chochote. No, kuna kingine utasema katiba itakukatalia.